Hongereni kwa safari. Karibuni kwenye saiti yetu namba 1. Hii ni eneo ambalo tunajenga Center of Excellence, lakini pia kutakuwa na sehemu ya kuhifadhia mazao kwa ajili ya ile elimu ambayo tumeipata leo katika mtiririko ule ule. Kwa hiyo katika kituo kikubwa ambacho tutajengwa Center of Excellence ni hapa, na hapa kuna shughuli mbalimbali zinaendelea. Sasa ngoja nimkaribishe mhandisi wa mradi wa TANPAC aweze kututake through angalau kwa uchache kabla ya kutuongoza ni wapi tunaweza tukatembea. Karibuni sana.
Na sura nyingine tukonana ukumbini. Wale ambao tukonana anaitwa Mohamed Kombo, natoka Wizara ya Kilimo, ni mhandisi wa mradi ya TANPAC. Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, katika zile components za mradi wa TANPAC mliona kuna ujengaji wa miundombinu. Kwa hiyo hichi kwa Kiswahili anaita ni kituo mahiri cha kudhibiti ubora wa mazao baada ya kuvuna. Katika kituo hichi kutakuwa kuna maeneo makubwa matatu. Kwanza tunatengeneza soko la kisasa ambayo ni hili hapa. Hili soko litakuwa lina miundombinu mbalimbali. Kutakuwa kuna jengo la utawala, kutakuwa kuna ghala la kuhifadhia mahindi tani 10,000, kutakuwa kuna soko lenyewe market shed tutaliona pale pia, na maeneo mengine ndani ya soko tutayaona. Alafu eneo la pili tutatengeneza kiwanda cha kuongeza thamani ya mazao kama mnavyoona hichi hapa. Pia tutakuwa tuna eneo la kuhifadhia mazao, na eneo la tatu tutaenda kuliona kule. Katika eneo hili tuna wakandarasi wawili, ambapo mkandarasi wa kwanza anaitwa CRJE, yeye anatekeleza ujenzi wa lot 1 na lot 2 ambapo ni kiwanda pamoja na soko, na mkandarasi mwingine ni Ladwa, yeye anatekeleza sehemu ya kutolea mafunzo mafupi yale ya muda mfupi yanaitwa training center. Tutaenda kuona kule. Kwa hiyo kwa hii brief, naombeni niwaongoze tuweze kutembelea eneo la site, muone hizi picha zinazojengwa, mzione pale zimetokea na uhalisia wake.